Akateremsha Lusifa na jeshi lake. Anasema na malaika yake na jeshi lake lote likashuka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo utajua ni silaha gani utapigana na jeshi gani. Wakati majeshi wamejipanga kuja, utatumia silaha gani? Ni silaha za Mungu zilizo ndani yako za kuporomosha madhabahu yote, ya kuangamiza kila jeshi ya kishetani, ya kuvunja kila maagano ya kishetani, ya kubomoa kila ngome na kila ukuta.
Oh yes.
Kama vile kuta za Yerusalemu zilizobomolewa na nini? Na sifa.
Oh yes.
Kila kazi ina kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuimba ukiwa uko na silaha za Mungu na unaimba in the spirit, kuna ngome zinaanguka kwa sababu ya sifa.
Oh yes.
Wakiambia imba, unaimba haleluya, tumwimbie Bwana anatawala, lakini huna uhakika na yeye. Amen.
Amen.
Anatawala lakini hana uhakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku maana anasema nimeomba siku nyingi lakini siku hizi na mchungaji, ni kweli unatuambia, lakini tulifunga siku nne sijaona hata chochote, yaani hata hakuna hata dalili hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye anataka ana uhakika na kile anaombea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ana uhakika na ile vita aliyo nayo kama atashinda.
Amen.
Ana uhakika kwamba atatoboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana uhakika. Amen.
Amen.
Lakini tuvae silaha zote za Mungu tuweze kuangusha. Tuweze kuangusha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana vita vyetu si za nini? Si za damu na nini? Na nyama.
Na nyama,
Bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza, wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa rohoni.
juu ya falme, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Hapa kila siku nasikianga mnafundishwa kuhusu mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba tunapigana in the spirit. Haleluya.
Amen.
Katika ulimwengu wa rohoni ndio tunapigana, ndio maana nikasema lazima uwe macho. Haleluya.
Amen.
Ukiwa macho kiroho utajua ni jeshi gani inayokuvamia. Amen.
Amen.
Ehe.
13.
Ehe.
13 inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuvae silaha zote za Mungu tuweze kupigana na mamlaka ya kuzimu, tuweze kupigana na majeshi ya mapepo wabaya, tuweze kupigana every spirit ambayo imeinuliwa katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuvae silaha zote za Mungu. Aha.
Mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
Mupate kuweza kushindana siku ya uovu. Aha.
na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Na mkianza kuyatimiza yote kusimama. Kwa hivyo inamaanisha utasimama baada ya kuwa ushaangamiza kila roho, ushaangamiza kila ufalme, ushavunja kila maagano.
Oh yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Ndio utaweza kusimama.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Oh amen.
Ni lazima uangamize kila roho, kila ngome ili uweze kusimama.
Amen.
Maana maandiko yanasema baada ya hayo yote ndio utapata kufanya nini? Kusimama. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 14.
Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tupate kusimama. Amen.
Amen.
Haleluya. Ukitaka kushinda vita lazima uwe na macho ya kiroho. Maana vita vyako tunapigana katika ulimwengu wa rohoni. Tumeona. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa macho kwa jinsi gani? Tunaenda katika kitabu cha Mathayo 40:41.
Mathayo.
26 40 41.
Amen. Mathayo 26:41. Kitabu cha Mathayo.
26 40 hadi 41.
Mathayo.
26 26
Kitabu cha Mathayo 26
40
40
hadi 41.
hadi 41.
Aha.
Mathayo 26. Mathayo 26 40. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Biblia inasema, akawajia wale wanafunzi,
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro,
akawakuta wamelala, akawaambia Petro, Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja?
je,